Twakuheshimu Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe.
hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe Mungu, Baba yangu,
Rebosha la Marebo sheketa ya raba.
twakuinua, twakuabudu.
Twende mbele za Bwana tumwabudu siku ya leo. Wewe ndiye Baba yetu, tunakuabudu Bwana, umetukuka Jehova.
Oh, we give you glory. Shalahana baluza haka bahana.
Lebo shele la mazana la ma.
Yaluza hana badizia kapana.
Lebo sheketa ya raba.
Mahaka paruli zitia bagadara.
You alone are worthy.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mkuu, na kuabudu inapendeza.
You alone are faithful.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Shaka pahana badizia kabagada. Yaluza hala badizia kabagada.
Umetukuka Jehova.
Yaluza hala badizia laba. Lord God Almighty, have your way. King of glory, have your way this service. Do with us as you will come here, Lord, to receive of you. Azika bakada. Yalele la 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 la. Yaukapahada kadizia kapata. Yeshali badoza kapa. I pray, King of glory, visitation, touch of God, the lifting of God. Let life speak to us, oh Lord, by this service. In the mighty name of Jesus, peace and grace to your people. You are faithful, you are mighty, you are great, Jehovah. Let there be none of us whose expectation be cut off. My Father, my Lord, let your presence. Chakapa katika pakata. Whatever door that need to open, let them floating open in Jesus' name. Let the burden be lifted. Let the power of God carry us to dimensions. In the mighty name of Jesus, come here, Lord, to meet you. We come for a purpose, oh God, that we may encounter you. I pray none will miss its timing, none will miss your visitation. In the name of Jesus, we give you glory, we give you honor, Lord. We praise you, you are faithful. Okata mayana, yozokula diakamakata, maokoposia kayaladela, lozoka pandia, biazakala. You are God, we worship you. We love you, mighty God. We love you, King of glory. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Lamb of God. Oh, be exalted forever. Oh, we thank you. Oh, we thank you. Oh, we thank you. Bwana ni asante. Umetukuka, hakuna kama wewe. Unapendeza Mungu wa Israeli. Pewe sifa zote Bwana. Naomba nikishike neno lako, mafuta mabichi pako, ili kwamba Bwana tukasikie kutoka kwako. Umwaminifu, hakuna kama wewe. Upewe sifa zote Bwana. Upewe utukufu wote Bwana. Oh, we thank you.
We lay our crowns and worship you, Lord, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you.
Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. And God is able want to go, and God is able to make all grace abound towards me, that I always, in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Glory to God. Na kuomba umefika kwa nyumba ya Bwana, pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani ameenda mbali hata kufika. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwaya makofi mazuri. Amen. Amen. Tunaweza tukaketi vizuri kama kuna kiti mbele yako. Hizi viti za mbele naomba tuzikalie. Hata kuna joto sana, kuna hizi AC zina ndani, kwa hivyo usikae nyuma. Kama AC iko dhuru, kama mahali ambapo itakufikia ndio ufurahie ibada. Amen. Pande hizi zote hakuna viti ambavyo ziko special. Kuna AC hapa, kuna AC. Keti mahali ambapo utahudumika vizuri na Bwana atatubariki. I want us to Read the book of John chapter 8. John chapter 8. John chapter 8 verse 30. Maandiko inasema, and he spoke this word. And he spoke these words, men believed on him. Then said Jesus unto those Jews which believed on him, If you continue in my word, then you are my disciples indeed. Verse 32, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Napenda nisome andiko ingine moja ambayo I want us to read Daniel chapter 6, the book of Daniel chapter 6. Kama utatuwekea hapo, tafurahi sana kuisoma tukisoma pamoja. Daniel chapter 6 verse 1. NKJV. Jisomee. Ikifika sema amen. Imefika? Isaac. Andiko linasema hivi, chapter 6 verse 1. Oh. So, version nimefungua. It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes, which would be over the whole kingdom, and over these three presidents, of whom Daniel was the first, and that the princes might account unto them, and the king should not have no, the king have no damage. Then this Daniel was preferred above the president and the princes, because an excellent spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm. Then the president and princes sought to find accusation against Daniel concerning the kingdom, but they could find none occasion nor fault, for as much as he was faithful, neither was there any error fault found in him. And they said, Men, we shall not find occasion against Daniel, except to find against him concerning the law of his God. And the president and the princes assembled, verse 6, together to the king and said, Thus King Darius live forever. All the presidents in the kingdom and governors, the princes and counselors and captains have consulted together that whosoever shall ask petition of any god nor man for that day, save thee, king, shall be cast to the den of lions. O king, establish the decree and sign the writing, that it be not changed. Whatsoever the king Darius signed, writing and decree. Now Daniel knew the writing was signed, and he went into his house, and the windows open, being open to the chambers toward Jerusalem. He knelt down upon the knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God, and he did this as indeed formerly. May the Lord bless the reading of his word. Taka nifundishe kwa ufupi kuhusu a requirement of a disciple, ama kile ambacho kinahitajika ili wewe ufanyike mwanafunzi. Hiyo bado haijatuondoa Katika zile promises utakuwa na vile zina connect. Taka tu nikuonyeshe kitu kimoja kwamba kuna ahadi bado tuko kwa the promises. Kuna ahadi ambazo zimewekewa wale ambao ni wanafunzi ama ni wakufunzi wa Yesu Kristo, wale ambao ni wale wanaitanishwa na Mungu. Na Yesu anaendelea kuonyesha wale wanafunzi ni kina nani, akasema kama mtaendelea kwa neno langu, John chapter 8 verse 30. Akawaambia wale ambao waliamini kwamba kama mtaendelea na neno langu mtafanyika wanafunzi wangu kweli. Kwa hivyo ili ufanyike mwanafunzi wa Yesu kikamilifu, and he spoke this word next believed in to make that believed in him. Then he said Jesus unto this Jew which believed in him, if thou continue in my word, kama mtaendelea kwa neno langu. Kwa lugha nyingine, if you shall study this book continually and meditate on it day and night. Hii kama hiyo neno utaendelea nayo, ili uitende, kisha utakuwa mwanafunzi wangu wa kweli. Ili afanyike mwanafunzi wa Kristo wa kweli, ili mimi nifanyike mkufunzi wa Yesu wa kweli na wewe, tunahitajika tuendelee katika neno, na ile neno likae ndani yetu kwa wingi na lizalishe matunda. Ni kumaanisha ule mwanafunzi anafaa ajue kile ambacho mwalimu wake anamfundisha na akijue jinsi exactly kama mwalimu wake angekuwa pale angefanya. Hii jambo inafanyikanga vizuri kwa corporate world, wanajua. Ukienda kama ni kufundishwa, kama umeenda unafundishwa, umetoka kama shule na unaenda kufanyishwa internship, utafanya exactly wale ambao kwa hiyo department wanafanya. Atakuonyesha kama ni accounting huwa tunafanya hivi practically. Kwa hivyo wakati huko anatarajia ukiletewa kama ni document fulani, unajua jinsi ya kufanya. You don't have to think. Kuna process ya kufuata, kuna gaps ambazo unafaa ujaze, sababu the system tayari imewekwa. Na kwa hivyo kama yule atakuwa mwanafunzi mzuri, atajua kufuata hiyo process yote akamilishe, iwe kwamba hata kama yule ambaye ni mkubwa hayuko, bora amepeleka, anajua kile cha kufanya kwa sababu amefundishwa. Na hivyo ndio neno linasema kwamba kama tutashika neno lake na tutaendelea na hiyo neno, Yesu akawaambia mtakuwa wanafunzi wangu wa kweli. Kwa hivyo angalia, kama atakuwa mwanafunzi wake wa kweli, atakuwa anaweza akafanya kile Yesu alifanya, na yule mwanafunzi naambiwa hata zaidi atafanya. Lakini basic ni kwamba akuwa mwanafunzi na amejua kile Yesu anafanya, amejua the principles of the kingdom, amejua kile Yesu alifundisha na anaweza na akakitendesha kazi. Yesu amefundisha kuhusu maombi. Huyu mwanafunzi ambaye ni mimi na wewe tunafaa tujue Yesu Bwana wetu alifundisha nini kuhusu maombi na tufanye hivyo. Alifundisha kuhusu kutoa fungu la kumi, Matthew 23:23. Tujue alifundisha nini tufanye. Alifundisha kuhusu kufunga na kuomba. Tutafuta alifundisha nini kama wafuasi wake, na tungependa tufanye mambo makubwa zaidi kuliko yale alifanya vile alisema. Ni tujue mafundisho yake 100 kwa 100. Amen. Na sasa angalia hapa, ili huyu mwanafunzi ajue 100 kwa 100, kitu anahitajika kwanza aamini mwalimu wake na afuate kile ambacho anamfundisha na akishike vizuri. Na ili hili lifanyike, ndio yule mwalimu atakuwa na uhuru wa kujua huyu mwanafunzi wangu vile nimemfundisha, hiyo level naweza nikamtuma mahali fulani na akafanya kazi fulani bila kung'ang'ana, sababu anajua kile amemfundisha, amemwamini to certain level, kwamba hata nikimtuma mahali fulani kama na hii kazi ataifanya vizuri, sababu amemfundisha na amemwamini. Na kwa hivyo hiyo ikifikia hiyo level inaitwa stewardship. I can trust you kwa kutuma mahali fulani, najua hutafeli, najua ukienda pale utafanya kile ambacho natarajia kifanyike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inatuambia hivi, akifanyika hivyo, akifikia hicho kiwango, nataka nikufundishe kitu hapo, anafanyika a steward. Na ukifanyika a steward ama wakili, mtu ambaye ni wa kushikilia, maandiko inasema it is required in stewardship one be found faithful.
Inahitajika yule ambaye maandiko nasema kila mtu na atuhesabu kuwa mawakili wa siri za Bwana. Na inasema moreover it is required in stewardship that one be found faithful. Kila mtu akuhesabu, 1 Corinthians chapter 4 verse 1. Kila mtu akuhesabu kuwa wewe ni wakili. Mtu akuhesabu kuwa mtumishi wa Kristo number 1, number 2 wakili wa siri za Mungu. Na anasema lakini kuna kitu moja inahitajika kwa wewe ili uhesabike hivi, unahitaji ukuwe mwaminifu. Uaminifu utakupeleka mahali ambapo wengine wanashindwa kufika. Uaminifu utakufungulia milango. Haya ya. Uaminifu ni kufanya kile kitu nimekwambia. Enda kwa mfano, acha nikuonyeshe what faithful inamaanisha. Enda unijazie ile maji chupa, usijaze. Mpendwa anaenda anajaza. Hiyo sio faithfulness. Enda uweke nusu. Exactly. Vile umepewa maagizo, fanya hivyo. Hii watujaza. Haujui kwa nini hajakwambia hii AC inawekwangwa maji lakini huijazwi. Pengine anajua iko na leakage, lakini yule ambaye amepewa badala afuate maagizo anajaza, inaharibu. Faithfulness. Anania, hii ndio yote umeleta. Haambiwi ni makosa kuleta nusu. Angesema mtumishi, sijaleta yote sababu ya nini? Kile inatafutwa ni uaminifu. Bibi yake akifika, si wingi tunatafuta, ni uaminifu. Hii ndio yote. Si kwamba, by the way, pastor ni mmoja ambaye kile ambacho kinakuja anapokeana kwa furaha. See, it's not about how much, but faithfulness. Ndio Yesu wakati anafundisha fungu la kumi, hata yule ambaye ako na kidogo ako na nafasi ya kutoa 10% kwa kile, sababu kutoka pale ndio atainuliwa. Na kwa hivyo uaminifu inamaanisha kufanya jambo jinsi yule mwenyewe angekuwa pale, bila makosa, bila kuongeza, bila kuondoa. Kuhubiri Injili, unahubiri jinsi Yesu mwenyewe angekuwa angehubiri. Najua angekuwa angehubiria watu waambie vile tunaihubiri bila kumwambia mtu si lazima utoe fungu. Yesu angekwambia pia utoe. Amen. Sasa angalia hapa, uaminifu is a measuring rod. Ni jambo moja ambalo inahitajika kwa kila muumini anaenda mbali. Iwe you don't need a supervisor kufanya kile ambacho unahitaji. Iwe uhitaji mtu akuangalie ndio ufanye chochote unafanya, unafanyia Bwana, usifanye sababu uonekane na mtu. Nilikwambia kuna ndugu anaosha hii kanisa peke yake na anapanguza viti. Afanyange aonekane, kuna kitu inamsukuma. Na kutoka pale ako na open check, anaweza petition John Mungu amwambie Bwana, nimekufanyia hii, nataka unifanyie hii, na Mungu anafanya kwa wepesi. Na angalia hapa, uaminifu, faithfulness. Huyu si mtu anafanya aonekane na mtu, anafanya sababu ako na driving force. Na kwa hivyo hata wewe kila wakati kama ni kesha, kuna kile kinakusukuma kuja kuomba. Auombi tu masaa ipite, unaomba upokee matokeo fulani, the intent. Na kwa hivyo faithfulness ni kutenda bila kungojea maybe ukuwe supervised ama uambiwe na mtu. Wewe mwenyewe unajua what to do na unaifanya jinsi inafaa kufanyika. Sasa ukifanya hivyo unafanyika mwanafunzi wa Yesu. Na ukifanyika mwanafunzi wa Yesu, he can trust you with mysteries. Anaweza akakuamini na akapeana mambo makubwa kwa mikono yako, sababu ameona uko mwaminifu. Kama mtu si mwaminifu kwa kidogo, Yesu alisema hata kwa makubwa hata kwa mwaminifu. Yule ambaye alikataa kuwa mwaminifu na ile moja, aliambiwa anyang'anywe na ipewe yule ambaye ni mwaminifu kwa mengi. Na angalia hapa, yule ambaye si mwaminifu kutoa fungu la kumi ya 100, hata akipata 1000 atakuwa mwaminifu.
Yule ambaye si mwaminifu kutumikia Bwana kwa bidii majira yote, hata majira yakiwa sawa ndio hataonekana kanisani. Yule ambaye si mwaminifu kupatikana kwa ibada, maybe sababu anasema niko na challenge, sina fare, sina kazi. Akipata kazi ndio hatapata hiyo nyumba, ataonekana, sababu majukumu ndio atakuwa mengi. Yule ambaye ni mwanarika hawezi patikana kwa maombi, akiolewa msahau kabisa, hautawahi muona. Sasa nikueleze ukweli, sababu kuna mambo mengine ni discipline ambao kama huwezi ukafunga ukiwa mwanarika, miaka ikisonga ndio itakuwa kibarua. Amen. Kwa hivyo kile ambacho huwezi ukafanya sasa hivi, useme nitaifanya in future. Hata hiyo future itawahi fika. Siwezi weka nadhiri sasa sababu hata hiyo future utaweza. Kile inahitaji ni mind ya possibility ikuwe ndani ya kila mtu, na ujue kile ambacho naweza nikafanya mwaka ujao. Kama niko na opportunity ya kufanya sahihi, nafanya sahihi. Hiyo ya mwaka ujao na unapokea matokeo sahihi. Nataka niinuliwa na Bwana. I wish ningekuwa na seed to sow, lakini siwezi panda sababu ya ABCD. Hata hiyo ABCD next year itakuwa unapitwa na majira, sababu seasons don't wait. Wengine badala ya kufanya ile sowing wakati ambao tunasema wa Januari, anafikiria, anafanya mahesabu, wakati utakuwa unapanda Disemba, wale walipanda Januari wanavuna. Season imepita, sababu seasons don't wait. Nimekuja kukutia moyo kwamba Bwana ajenge na akusaidie imani yako, wewe uichochee ikuwe kubwa, ujue jinsi ya kufanya kwa wakati ambao ni wasawa, upokee matokeo. Ukisikia tunafanya evao, sababu ni njia moja ya kutuondoa, unaifanya kwa imani na unaomba Bwana anakuwezesha. Ukisikia we are sowing, unatokezea pale unamwambia Bwana, hata kama hali iko hivi, sitapitwa na majira. Na wewe pia unasow. Usiwe kama yule bwana ambaye anaamkanga 5 asubuhi imefika ndio anakumbuka, kulikuwa na baridi na sikujifunika nguo, amejifunika lakini too late. Kwa hivyo mambo mengine tunayatambua kwa mapema, na ukiyafanya kwa wakati ufao inakuletea matunda ambayo ni mazuri. Lakini angalia hapa, tumesema Mungu kama atakuinua ama kama utapokea kuinuliwa zaidi, number one, knowledge na ukuwa mwaminifu. Maandiko inasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 kwamba the things you've heard, yale mambo ambayo umesikia among many witnesses. Tusome mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
Hayo uwakabidhi
hayo uwakabidhi
watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
Kwa hivyo kile ambacho wewe Timotheo ambaye umekuwa ukisikiza mafundisho yako ambayo ni Apostle Paul, sababu umekuwa mwaminifu kusikiza, tayari umeyajua. Na kwa hivyo hiyo ambacho nimekufundisha ukajua, na wewe fikia watu wengine waaminifu. Usifikie mtu ambaye ukimpea si mwaminifu. Unajua wale wanakimbia relay, lazima akuwe mwaminifu, ile kijiti aifikishe. Asipoifikisha hiyo game iko cancelled. Na kwa hivyo iko hivyo, hiki kijiti ambacho nimekukabidhi sababu umekuwa available, hakuna mtu anaweza pewa kijiti kama hayuko. Na wewe fikishia mwingine ambaye atakuwa mwaminifu, kwamba unajua ukimkabidhi hiki kijiti itafikia yule ambaye ako 100 meter pale, ndio hii tupate ushindi. Na kwa hivyo it is required ili ifikishe akuwe mwaminifu. Otherwise unaweza ukampea na hapa katikati akaangusha na akaokota ingine, lakini ile inahitajika ni ile amepewa. Na so tunaambiwa hili kile ambacho kinahitajika ni faithfulness, isifikie watu wengine. Kwa mfano kama Injili ingefikia watu ambao si waaminifu, wakati hata nikwambie, wale ambao waliandika Biblia sometimes wengine walikuwa wanalipwa pesa, wanaambiwa usiandike hii. Kama wangepokea pesa sasa tungekuwa na Biblia ambayo Kama hao wanafunzi hawakuwa waaminifu kuwa kwa ibada wafundishwa na Yesu, sasa hivi ungekuwa unasoma Matthew ama John ama Luke ama whatever, ama New Testament, zile zote zimeandikwa na disciples, wangeandika nini? Na hawajakuwa wafundishwa. Wameandika. Ukisoma Luke chapter 1 inasema ameandika matokeo jinsi yalikuwa yanatokea. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa faithful disciple follower, mwaminifu kufuatilia. Na kwa hivyo wakati anaandikia watu kama mimi na wewe na Theophilo, anatuandikia sababu he was faithful, he was available, na alifuatilia matokeo jinsi ambayo yalikuwa yanatokea. Inasema hivyo Luke chapter 1 kwamba napenda Kizungu lakini Kiswahili pia tutasoma. Inasemaje? For as much as you have taken in hand to set forth in order a declaration of things which are most surely believed among us. Mambo ambayo surely hayana kubahatisha. Next. Next. Nimekwama. Sawa, cha tuache hapo. Kile ambacho anajaribu kusema ni kwamba as they delivered them unto us which from the beginning were eyewitness. Kama ambavyo tuliyapokea kwa lugha nyingine, ama kama ambavyo tuliyapewa tangu mwanzo, ambao tulikuwa ni mashahidi wa macho, si kuambiwa third party story. Ni watu ambao walikuwa available kwa ministry ya Yesu, ili watembee na yeye, ili washike kile ambacho wako nacho na wafanye jinsi anafaa kufanya. Acha nikwambie, acha tuache hapo. Hii nyumba iko na neema fulani ambayo ni ya ukuu, na hiyo neema iko available kwa wote ambao wanatumika kwa hii nyumba, ambao ni wana wa hii nyumba, lakini si wote ambao wanaibeba, si wote ambao wanachukua ile neema, kwa sababu wengine hawatambui na wengine wanashindwa kulipa gharama. Lakini nakuombea wewe ambaye ni wa Nyali West, utaibeba mia kwa mia na mahali popote utaenda itamanifest.
Amen.
It is illegal wewe utoke hapa ufikie watu upate mgonjwa, huo huwezi ukamwekelea mgonjwa akapona. Haikubaliki utoke hapo upate mtu amepanga ushindwe kufukuza hiyo pepo. Haikubaliki. Sababu kuna hiyo neema inafanya, na kile unahitaji ni kuwa mwaminifu. Nimeona ikifanyika nitafanya. Kama unaweza ukaiona, you can have it. Nimesikia mafundisho, nimeyajua, najua neno lasemaje. Kwa hivyo hata ukiona mambo mengine, wengine wanasema mimi kwa nyumba yetu hatujafundishwa hivi. Unaamini kile ambacho umefundishwa kwa nyumba yako. Amen. The true doctrine. Na sasa angalia hapa. Anasema yale ambayo nimewafundisha ukabidhi wengine ambao ni watakuwa waaminifu. Acha nimalizie mahali kwamba uaminifu utakuinua ranks, utakufungulia mlango ambayo hata wewe hujawahi fikiria. Maandiko inasema kulikuwa na bwana mmoja, Daniel chapter 6, alikuwa anaitwa Danieli na alikuwa mwaminifu. Na maandiko inasema kwa sababu ya hiyo na pia an excellent spirit, roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Mfalme Dario akatamani kumuinua zaidi. Mfalme akatamani kumuinua awe miongoni mwa watatu ambao watasaidia kuthibitisha ufalme wake. Sasa acha nifundishe mambo kadhaa hapa. Kila kitu ambacho ni serious kinaenda mahali ama organization, mara nyingi inafaa uwe na top 3 leaders. Amen. Yesu mwenyewe alikuwa na watatu ambao ni nani na nani? Peter, John. Sasa nahubiria watu wa PBG. Kama unaendanga PBG sema amen. Kama wewe ni John wa PBG sema amen. Sema amen John. John ni wangapi? Hapa hatuna John. Peter, uko Peter. Uko James. Amen. Sasa kuna wengine wamecheka sababu wameshangaa huyu dada namjua amekuwa Peter aje. Hizo si majina ya Biblia ilichukuliwa.
Is a structure ya uongozi kwamba kwa hii ministry ama kwa hii ibada inaitwa PPG iko na viongozi watatu wale ambao ni wa Yesu kama wale disciple. Ndio maana ukisoma pale ile Ecclesiastes chapter 4 kwamba kuhusu the three string cord, kamba ya nyuzi tatu haikati kwa urahisi. Unapata wewe ukuwe na watu wawili muwe watatu mnaomba pamoja. Sema amen. Nitakuwa na kuonyesha tu.
Amen.
David inasema this be the mighty men of David. Na inasema katikati yao wengi kulikuwa na the three mighty men. Huyu ni mfalme. Mfalme ako na watu watatu ambao ni mighty. Sababu kwa uongozi, kwa ufalme hawezi akakaa tu. Kwa hivyo inakuonyesha the three ambao wanajua ni backup yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo huyu mfalme Dario naye akajua naye, sijui ni yeye alikuwa kwa David ama David alikuwa kwa mwingine ama ni principal walijua. Lakini nataka nikuonyeshe kitu, there is something in you. Ukiona kitu imeandikwa kwa Biblia, Yesu mwenyewe ako na wake, David ako na the three mighty men, na King Darius anasema kwa uongozi wake akuwe na top 3 governors ambao wataongoza 120 other governors and satraps. Inamaanisha a lot. Sema amen.
Amen.
Ni principle ambayo inakaa imejificha, ambayo unafaa hata wewe uembrace kwa maisha yako, kwa sababu your life is a kingdom kivyake. Usikae peke yako, usikae bila watu ambao mnaweza mkaomba pamoja, usikae bila mtu ambao unaweza ukamuita akaitika. Kuwa na watu wawili waaminifu ambao mnaweza mkaomba pamoja. Sijasema watu wawili, watu wawili
Waaminifu.
wawili faithful.
Waaminifu.
Na ukiona ana uaminifu, namwambia wajua, kama tutaenda pamoja, the standard is sure. In fact, hata kabla mwanze unamwambia hii mahali tunaenda, these are the requirement. Number one, faithfulness. Faithfulness, huwezi nikakwambia mambo yangu ukaenda kuyaambia wengine, si ni kweli? Siwezi ukajua weakness yangu ukakimbia kuishia. Hiyo si uaminifu. Integrity. Acha tunaongelea waaminifu, sienda kwa integrity. Na kwa hivyo hawa ambao ni waaminifu, maandiko inasema mfalme alipotamani kuinua, kulikuwa na watu hatujui story yao sana, lakini anasema akataka kuinua mmoja zaidi yao wote, anaitwa Danieli, sababu roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Na maandiko yanasema yote ambayo alifanyika kufanya, alionekana kuwa mwaminifu. Na kwa hivyo wale wenzake wakamwonea wivu na wakakusanyika wakapanga njama. Sikia, mtu ambaye anaenda mahali, kuna nafasi ya wewe kujitahidi to distinguish yourself. Kama bora kwa mambo yote mnafanya mnapokea matokeo sawa, anza kujidistinguish sababu kuna roho ya ubora ndani yako. Iwe kazi yako ukifanya inaonekana nzuri, iwe ukifanya kazi yako unamaliza mapema, iwe ukifanya jambo lolote jitahidi. Wajua wapendwa, ndio mara nyingi nataka niwasaidie hapa. Kazi yao ikifanyika inakuwa a lot of wanting. Patia mpendwa kitu tu afanye, na hiyo ni roho ambayo inafaa ikufe kabisa. Unafaa ufanye kuwe bora kabisa, lakini mpendwa ndio utaona kazi yake ile amefanya haijaridhisha watu, clients ndio wamelalamika sababu hajafanyiwa vizuri. Lakini na utaona, acha nisiende, utaona mtu ambaye si wa Mungu ndiye hata wachungaji wanaendea washonee nguo, lakini yule mpendwa ambaye ako na mafuta, kuna level bado hajajitahidi akafika. Amen. Kwa hivyo kuna nafasi ya kujitahidi. Unapata hata cooking, watu wanaendea mtu ambaye si mcha Mungu, na yule wa Mungu ako kanisani, sababu si mwaminifu. Number one, akipewa kupika kuna kuku zingine ataficha, ameanza kushika watu. Akipewa kazi kufanya shekeo, wanajua kila atafanya. Mungu atusaidie sana. Akiwekwa store, lazima akuwe monitor.
Faithfulness. Na sababu ya ukosefu ya uaminifu, hata ubora inakuwa iko. Na kwa hivyo kila kitu inakuwa kwa mwili wa Kristo, hatuendi mahali tunaenda. Lakini angalia huyu Danieli, maandiko yanasema alikuwa mwaminifu, kwamba walitafuta kitu ambacho wangemwekelea. Unajua faithfulness, kama ni jambo kufanya, kuna ile process inafuata, hakuna shortcut. Hata kufanya shortcut kwa recruitment, hiyo pia ni ukosefu wa uaminifu. Kama ni tender advertisement, hakuna shortcut. Na kwa hivyo wakatafuta njia zote, wakasema hakuna mahali tunaweza kufuata. Kama ni katiba, anafuata katiba yote kufanya mambo yake. Na kwa hivyo the only way ni kumwekea mtego kwa Mungu wake. Sikia, acha nikwambie, wakati wanakusanyika hao wote, nafikiri walikuwa 199, wakati wamekuwa na mkusanyiko, all governors, all satraps, all viongozi wote, Danieli hakuwa kwa mkutano. Pengine sijui alikuwa wapi, naamini alikuwa kwa maombi, alikuwa kwa kingdom agenda. Inakwambia si wewe upatikane kwa kila mikutano, lakini wamemwendea mkutano, wamwambia wote tumekubaliana, lakini wakimwambia wote Danieli hayuko, wamemuignore. Lakini acha nikwambie, hata ukipuuzwa, kama Bwana ako upande wako, 1,000, acha 200, acha 199 leaders, 1,000, hata wakisimama wewe peke yako you shall chase them. Sababu it is written, you shall chase 1,000 one ukiwa peke yako. Na pia imeandikwa 1,000 shall fall on your right hand. Lakini angalia hapa, wakamwambia watu wote. So the governors, hiyo ni verse 6, verse 7 nasemaje? Nasema all wote, si ndio? All the governors of the kingdom or the administrators, maliwali wote, all administrators, all governors, all satraps, all counselors, all advisors have consulted together. Kwa hivyo ukisikia they are consulted together, wako kwa mkutano, si ni kweli? Hawezi consult together kila mtu akiwa kwake. Na kwa hivyo wanasema they have consulted together. Some of they met somewhere, they consulted together, lakini haya hapo kule mkutano. Na wakawa sababu ndio walikuwa wanapangia. Na angalia hapa, ninakwambia kuna mambo mengine utajiondoa. Kuna mikutano mingine utakuwa sababu utakuwa NYALI West kwa ibada. Na angalia hapa, waliposema hivyo, maandiko nasema wakati Danieli amejua kwamba mfalme ameshawishiwa na akaweka saini kwamba mtu yeyote asiabudu Mungu mwingine ila mfalme mwenyewe. Aliendelea na ratiba yake kama kawaida. Alikuwa na discipline ya maombi. Nasikia kuongea kitu. Kuna mambo ambayo yanafaa yaumbike ndani yako as a discipline of prayer. Kwamba mimi kila siku, jua kuna mahali tulienda wakati mwingine, alikuwa anasema this is the way we start our day. Uwe na jinsi ambao unaanzisha siku yako kila wakati, kwamba naanzishanga siku yangu na maombi. Kwa sababu ukianzisha na ushindi kwa maombi, vita zote utazishinda. Lakini ukianzisha na kushindwa, unakuwa na kila siku kabla hujaanzisha siku. Sasa nikwambie, ile masaa ya asubuhi umeamuka, uko fresh, hiyo hour saa 10 huwa iko na umuhimu zaidi, kwa sababu vile unaongea na Bwana na kuempower, hata vita zingine zikikuja huwa zinakuja late. Along the day, maneno mengine yakija ya kukukwaza yanafika kuwa yamechelewa sana. Acha nikwambie mfano mmoja. Mimi mambo mengine yanatokea na kunikwaza, lakini yanafika kuchelewa. Naona tumeongeleshwa na mtu maneno sawa, lakini yeye ametoka pale anakula, mimi natoka pale nacheka, sababu yamefika kuchelewa kwangu, kwake amekubalia akaingia kwa moyo. Hata kama ni provocative words, usikubali kitu yoyote inaiba your joy. Usikubali kuintimidated whatsoever. Hata kama unakaa intimidated, hata kama kile unaambiwa ni kweli, yule ambaye uko naye ako mkuu zaidi.
Na huwezi kubali kitu yote iibe furaha yako. Huwezi ukakubali mambo yote, mishale yote unaifungulia moyo. Lazima ukuotane, lakini ni vile ambao umeanzisha siku yako na ukatangaza ushindi kwa ulimwengu wa roho, huo ushindi utathibitika. Hata vita zikija zinakuja kuchelewa, zinakupata ulimalizana nazo kabla zikuje. Wakati umeanzisha siku yako kwa uwepo wa Bwana na kwa maombi. Naangalia hapa, huyu Danieli sababu hiyo discipline ama hiyo culture ya discipline ya maombi, hata mambo ya kikaa yameharibika, kila mtu ako mbioni kumwangalia yeye, kila mtu akawandia kamera. Nafikiri wakati hakukuwa na kamera, wakajifanya ndio reporters, wakajifanya ndio cameras wa kuchukua CCTV news, wa kumtazama mtu mmoja. Kuna watu wengine Mungu atawapea assignment ya kumonitor, wakafanyika monitoring spirit. Wale wengine unasema fulani amefanya, achana na wao, endelea kumtafuta Bwana, endelea kufanya kazi ya Bwana, hata wachukue hiyo nafasi ya monitoring spirit. Inakubalika. Don't worry about them. Fanya kile ambacho Bwana amekuitia. Let those who want to take the position of monitoring spirit, take it. It is open to all. Wewe endelea kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Kwa hivyo Danieli akaenda akapiga magoti, akaangalia kaona, akaanza kuomba. Wale ambao walikuwa wamesaidia monitoring spirit kazi wakakuja. Nafikiri monitoring spirit zilikuwa zimewajaa. Wakachukua news wakapeleka. Lakini angalia, ilikuwa ni nafasi yake ya kuinuliwa zaidi. Wale ambao wanapokea nafasi ya monitoring spirit ku accuse the men of God, angalia their destiny inakuwaje. They die premature. Wanakufa kabla ya wakati. Si tulisema hii mambo yote ilitendeka ikuwe kioo kwetu, ama tujifunze nao. Wale ambao walisema angamizwe, atupwe kwa tundu, hao ukisoma hapa mwisho utajua hatima yao. Ni wao waliangukia ule mtego ambao walikuwa wamemwekea. Why? Sababu maandiko inasema in John chapter 10 verse 10 kwamba shetani ni mwizi. Ama na huyu mwizi au aji ila kwa kufanya mambo matatu. Number 1, kuiba, kuua na kuharibu. Na angalia hapa, kila mara tukisikia hivyo tunafikiri kama anaiba wale wapendwa. Anaanzanga na wale ambao si wapendwa. Akiwaiba wakiwa kwake, tayari wakiwa kwake, huwa wamebakisha hatua mbili: kuuliwa na kuharibiwa. Na mtu akaniambia hivi, in the kingdom of darkness hakunanga urafiki ambao uko kwa ufalme wa mbingu. Uko kwa rank sababu una qualify. Kitokea mtu mwingine ako na nguvu kuliko anaku overthrow, wewe unatoka. Inakaliwa na the storm. Kama hakunanga respect. Kama umekalia kiti na unakaa umedhoofika kidogo, nguvu imepungua, acha yule ako strong atakuondoa. Hauna, ni yeye atakuondoa akalie. Na akikalia si ukalia, anakalia apigane na wapendwa wale ambao ni wa. Na yeye akifika mahali aonekane anashindwa na kuna mwingine ako na nguvu atamuondoa. Na angalia akiondolewa yule alikuwa haumpeangi heshima mtu ambaye ameretire. Huwa anaondolewa uliwe. Kazi yake imekwisha. That's how the kingdom of darkness cruel. Anatumika na baada ya kutumika anauliwa na anaharibiwa. Na kama anafanya hivyo kwa kingdom of darkness, au much more kwa wale ambao ni wa Mungu. Akipata opportunity, shetani akipata opportunity ndani ya mpendwa, usiwe kufungulia katika nafasi kadogo. Ataharibu mambo, yaani kile atafanya ni kibaya sana. Akipata opportunity tu mpendwa amfungulie. Siku moja hawa unapenda kuombewa sana, ufungue taka nafasi, utapata shida ambayo utaiombea miaka na itawaifanyika. Ndio maana unafaa ukae hapo ujengeke kwa misingi ya neno na kuomba mpaka iwe jambo lolote. We are here for equipping of the saints for the work of ministry. Huwezi ukafanya kazi ya ministry kama hujakuwa equipped, kama hujakuwa strong. Na hiyo kazi ambayo Mungu anasema ni kwa sababu Ukuwe strong ndio ukafanya sababu ni vita. Na ili ukuwe strong ni kujengeka kwa nyumba ya Bwana. Ukiwa hapa, hii neno inatosha kukujenga ili uthibitike kiasi kwamba popote utaenda you have dominion. Hata nikwambie kweli, hii statement sio kama niweze mimi hata unitoa hapo niweke kuzimu, hata sitaomba italala. Hata niweke wapi, hata kama ni kina nani wako pale, sitalala na kutetemeka, talala vizuri sana, sababu hiyo ndio roho ambayo unafaa ukuwe nayo, understanding of who you are and what you can. Devils ndizo zinafaa zikukimbie zikuone. Ati kuna mchawi hata siwezi kakunywa chai. He prepares a table before your enemies. Amen. You are wengine hata unakuwa barabara unaenda na kuoga. Jenga, jijenge, ukifika ndio wanatetemeka. What you carry in you. Amen. Hallelujah. Lakini haitokeangi tu. Not just a statement. Ni kuomba, ni kujua neno na kutembea kulingana na neno. Na kwa hivyo angalia, walipomwinukia Danieli, alijua I know my place of victory. Akaenda kuomba kama kawaida. Na mwisho wao ndio waliangamia, na yeye akainuliwa zaidi. Nini ambacho kimfanya inuliwe? Number one, distinguishing, ubora, roho ya ubora, fanya mambo yake kwa ubora. Number two, kujitofautisha kwa wengi, si kwa kila group ako pale. Hata wakikusanyika, yeye ako kwa maombi, anatafuta Mungu, kwa sababu ukitafuta Bwana, wisdom comes ambayo inatokana na Mungu, God given by the reason of prayer. Maandiko yanasema, he who lacks wisdom, let him pray. Kwa hivyo wakati unaomba, a certain wisdom huwa inaachiliwa ndani yako, na hiyo hekima ukiipokea inakuwa ya kutofautisha. Unapokea idea na unaifanyisha kazi. Nimeambia wapendwa hapa Lanjawa, kile ambacho nitawafundisha huu mwaka, sitarajii mtu akae level yenye amekuwa. Natarajia baada ya miezi 3 unaangalia nyuma, unisema Januari nilianza hivi na Bwana kuna kitu amenitendea, nimepiga hatua. Before kitambo tumalize mwaka, useme mambo yangu yamebadilika to a certain percentage, lakini huwezi kawa vile ulikuwa mwaka jana ndio ulivyo mwaka huu. It is illegal. Inamaanisha neno la Bwana halifanyi kazi kwa maisha yako. Haiwezi kuwa ni miaka inakuongezekea. Ikikuongezekea ni baraka, lakini pia mapato yaongezeke, hekima iongezeke, ufahamu uongezeke. Wajua hii inafanyikaje? Ni sacrifice. Kwamba nimejua the principle for sowing and reaping, sijajua zikuwe kwa akili, nimejua nisifanyishe kazi. Na unachukua hatua ya imani, unamwambia Bwana, I'm sowing toward this thing. Hii imekaa miaka mingi, naitolea dhabihu, inafungua milango. Sasa nikwambie mambo machache. Mimi hapa kwa hii madhabahu nimeombea watu haswa mwaka jana kadhaa, nimeombea watu wengine pia. I pray for people hata wakiwa hawako, sababu I pray for their tithes, I pray for their special seed. Wengine nikiombea their special seed, I pray for their need. Na nimeona hata bila wanishuhudie, nimeona kile imefanya, sababu nakumbuka huyu, I remember praying for the seed of this person. Naona milango vile imefunguka. I pray for it, so I have to know. Wengine naona vile Bwana amewatendea by the reason of seed sowing. Na kwa hivyo wengine tunajua ile knowledge, kile tofautisha ni mtu akipewa anaifanyia nini. Kuna mwingine ataifungia kwa ile leso ya mama na iweke mahali pazuri, lakini kuna mwingine atakimbia nayo ifanyishe kazi, apate mafungu ngapi, aseme nilipea moja, nimefanyisha ikawa 10. Hiyo ndio Mungu anakuhitaji leo, kwamba nimepokea neno huu mwezi I have to sow something, a seed of faith, na nitapandia kuhusu hii jambo Bwana, acha hii mambo ibadilike. Unakuwa na jambo na unaipandia a seed. Ama I have no seed, lakini nimefundishwa mambo ya nadhiri. Bwana, maisha yangu hawezi yakabaki vile tena. Sasa nikwambie, ile hali uko sahihi, si makosa kwa ile hali kama uipendi.
Si vibaya, si makosa wewe kuwa masikini zaidi, lakini ni makosa kubwa na ni dhambi kuwa haikutatizi, kuwa uko tu sawa hivyo. Ni makosa kubwa sana. Ni makosa kubwa kubwa kuwa hii hali ambayo uko tu ya kung'ang'ana, wewe uko tu sawa. Ni makosa kubwa kuwa umeridhika kukaa pale, lakini ya kwamba uridhiki, unahitaji kutoka. Kuwa pale si makosa, kule kuridhika ndio makosa. Kutamani kutoka na kutamani desperate, hiyo ndio number one qualification ya kwamba unaenda mbali. Kisha unatafuta ni jinsi gani nafaa nitumie nitoke, na ukionyeshwa useme hii ni ngumu, haiwezekani. Wengine walikuwa pale wakatumia ile principle wakatoka. Apply the same, usikonjee hapo uinvent, utakaa pale miaka mingi sana. Fuata kile ambacho wengine wamefanya wakatoka, na wewe utatoka pale. Amen. Fuata kile ambacho wale ambao wamebarikiwa wanafanya. Hawafanyangi sababu they have a lot. Huwa wanafanya sababu they want to kuinuka rank za juu zaidi. Wanafanya yale ambayo tumepewa. Kwa hivyo Danieli anatuonyesha maombi, akaomba. Alikuwa na discipline ya maombi, alikuwa na discipline ya kufanya kila anafanya, anakimakinikia, anakifanya kinakuwa na ubora. Hakuwa anafanya tu mambo shagala bagala ipite. Alikuwa anaifanya akimaanisha. Amen. Akienda maombi, aendi maombi za wenzake wako. Wawe Shadrach, Meshach, Abednego, mko ama mko? Mimi niko na programu yangu ya maombi. Mkiwa ni asante, shukrani. Na nafikiri those were the three men of King Daniel. Sikia na mwita king. Nafikiri walikuwa ni watatu wake pia. Shadrach, Meshach, Abednego. Soma that utapata tu vile Biblia inasema hivyo, lakini nimekutafsiria. Kwa hivyo kama unaenda mbali, you need people. Na people ambao ni watu waaminifu. Na hao watu waaminifu pia uwafundishe kile ambacho unahitaji. Kwa hivyo kila mmoja hapa wetu inahitaji ukuwe na watu wako waaminifu. Hata kama utaendea new believer mwaminifu, uanze kumfundisha mambo ya Mungu. Kile ambacho uko nacho, hiyo ndio inaitwa discipleship. Upitishe kwa mwingine, au anaweza akafanya exactly like you do, na utaona vile Bwana atakubariki. Kila wiki tukitoka nje, hii kanisa inabadilika, itakuwa ya discipleship church. Maana Yesu alisema twende ulimwengu wote tufanye wanafunzi. Kwa hivyo wewe nitakuhitaji kila wiki, tafuta mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, namwambia nataka nikufundishe, utakuwa my disciple. That new believer from zero, anza kumfundisha mambo ya Mungu wewe binafsi. Wewe binafsi, mwezi ukiisha, wewe unaweza sema niko na huyu mmoja. Kama umeshindwa kupata wanne, usikose mmoja. Amen. Haleluya. Namalizia kwa kusema hivi, haya mambo nakufundisha, nimekuwa nikifundisha kuhusu the principles, na huwa ziko na ahadi. Mungu hata kupea kitu ufungie kwa leso, anakupea ufanyishe kazi. Ukisikia this sign, niliambiwa this sign shall follow they that believe in my name, they shall speak in tongues, in my name they shall cast out devils. Na wapendwa wengi ambao ni waamini, hata akifukuza hiyo pepo itakataa. Why? The signs are supposed to follow. Hazifai kukaa, zinafuata wale ambao. Ukisikia kufuata ni mtu anaenda ndiye afuatwe. Anaenda wapi? Ngoi, kuhubiria watu. Kuna utawala fulani, kuna nguvu fulani hazitawahi operate kwa maisha yako kama hauendi kwa hiyo assignment. Mungu hakupeangi bunduki ya kuweka kama picha. Hakuna askari anapewa bunduki na anaresign kazi, anaenda kazi zingine, sababu ni ya kazi. Hivyo ndivyo Bwana kila kitu amekupea, huwa amekupea for kingdom assignment. Kama Bwana amekupea, amekubariki na pesa, ni ishara kidogo, anataka akubariki zaidi, lakini the primary assignment not you, advancement of the kingdom. Kwa hivyo ukiona nafasi ambayo ni ya kutoa, unatoa ukijua hii ndio sababu ambayo Bwana amenibariki, na hiyo itafungua milango mikubwa zaidi kwa maisha yako. Lakini tusipotambua, tutaifungia kwa leso, na hivyo ndio tunakwama. Simama kwa miguu yako. Faithfulness. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie Nikawa mwaminifu kwa kazi yako. Naomba Bwana majira haya ukanipe hekima ya kujua jinsi ya kufanya wakati wowote na majira yote. Kila kanuni ambayo nimejua ya kupanda na kuvuna, ukanisaidie nikaifanyishe kazi. Ya kutoa nadhiri, ukanisaidie nikaifanyishe kazi. Na nikifanyisha kazi Bwana, nikapokea matokeo ya sawa, nikatoke level moja nikaende nyingine, maisha yangu yakabadilike kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja, inua sauti yako, muombe Bwana, umwambie Bwana, huu mwaka kwa vyovyote vile kukawa na mabadiliko kwa maisha yako. Umwambie mambo ambayo hutaki kuyaona yakafike mwisho. Umwambie Bwana ukiomba yakayeyuke. Umwambie yale ya kutolea seed as you give the seed, hata yakasikia na akaondoke. Umwambie Bwana yale ambayo ni kutolea nadhiri yakaishe. Umwambie Bwana mabadiliko, milango mikubwa ikafunguke kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana isiwe neno tu, hata kwako ikafanyike a reality in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana akusaidie. Oh, shakatama galibo siaka maikati ya pakulatia. Mwambie Bwana akusaidie kuwa mwaminifu, kwamba ile neema ambayo fanya kwa hii nyumba ikakukalia kwa uzito, ikafanye kazi kwa maisha yako na ukashuhudia kama wengine. Baba, ninakuomba hii neema ikakalie kila moja, ikanikalia kwa uzito, nikafanya yale ambayo baba yako anafanya, nikafanya yale Bwana Yesu alisema nitafanya, nikafanya yale ambayo hii neema ambayo niko juu ya Baba inafanya ikanifanyia kazi, ikafanyia kila moja ako kwa hii nyumba kazi, wa hii nyumba ikamfanyie kazi, ikawainue katika jina la Yesu Kristo, ikawe juu yetu kwa ukuu, ikatukalia kwa uzito. Nimekuomba Bwana ukatusaidie, mwambie Bwana akusaidie kuwa mwaminifu, hiyo neema ikawe juu yako, ikakufanyia kazi mwezi huu wa tatu. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare every opposition falls. I declare open doors. I declare new season of joy and gladness. I thank you. I bless everyone in the house. Let their territories be blessed. May they expand to the north, to the left, to the south, in the mighty name of Jesus. Let be a new season of great lifting. Help us to be faithful. Give us the spirit of excellence that, oh God, we may achieve the results. And I pray, give us above all to be your real disciples, even as we reach men. Lord, help us to train them to be faithful, to impart that which you impart in us. I thank you for us. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Tunaweza tukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama uko na special seed, special seed 41, hiyo ndio paybill. Andika hiyo special seed, kile ambacho unataka Bwana akufanyie. Nilikwambia kuna mambo mengine yanasikianga seed na mengine yanasikia vow na kuna mengine yanasikia prayer and fasting. Na leo ni siku yetu ya kufunga na kuomba. Na tia kila mmoja moyo. Hii siku ya kufunga na kuomba, unajitahidi, unafunga na ukifunga unaomba kweli. Kwa maana nilikuwa naangalia Nineva wakati waliambiwa mmefika mwisho, mnamalizwa na Mungu mwenyewe. Kile kiliwasaidia ilikuwa ni mfungo. Wakafunga na wakaomba na Mungu akawarehemu. When you pray and fast, maandiko inasema kwamba let us come boldly to the throne of God to obtain grace. Hiyo grace inaitwa mercy. When you pray and fast, huo unatokea kwa kiti cha rehema, na ukitokea pale unapokea neema ya kukusaidia in time of need. Amen. Na kwa hivyo wakati walikaribia kwa kiti cha neema, Bwana akawarehemu, akawa ile judgment ilikuwa wamalizwe, ikawa averted sababu ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanabadilishwa, yanabadilika by the reason of prayer and fasting. So special seed, your offering and tithes, nafikiri kwa screen, paybill 99 1070, account 2A NYALI WEST. Special seed ni hiyo 4141407, account unaandika NYALI WEST.
Hiyo sadaka mbele za Bwana. Kama iko tayari tuinue. Baba, bariki kila mmoja wetu. Nimekuomba Bwana kwamba pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Hii sadaka ikafungue milango mikubwa, kitoa fungu la kumi, baraka kubwa zikaandame watu wako. Haya majira kila mmoja Bwana akashuhudia matendo yako makuu na utukufu ukakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tukiendelea kutoa, ni tangazo moja ni kwamba umefanya vizuri ukapatikana kwa nyumba ya Bwana. Bwana akubariki. Keep up, you are doing the right thing. Wewe hivyo ndivyo Daniel wanafanya, they distinguish themselves. Number 2, kesho tuko na Morning Glory. Anzisha siku yako kwa maombi na utaona baraka kubwa kwa maisha yako. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana watu wako jinsi wamekuheshimu wakaheshimike, ukawabariki na upanue mipaka yao. Naomba Bwana milango mikubwa ikafunguke hata kabla hatujamaliza wiki, kila mmoja akaona ushuhuda. Naomba malaika wa Bwana ambao ulinda nyumba akatulinde tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia huyo jirani, mwambie.